Kwenda kufika saa 8 geti ilifunguliwa, kila mtu ni ndani. Kufika hapo kuna room mnaingia, mna change, mnatoa marodhi, mnatoa zile nguo, manguo sasa zile Zile mmekaa mnazo, mnapewa zingine sasa za black, alafu zina kofia.
Marodhi ni zenye mlikuwa nazo.
Akaniangalia, akatutupia kitabu ingine hapo ya red, akatupia chokdina, akanitupia. Alafu ilikuwa na kawembe kangine kanakaa kamsalaba na nikanyoe hapa mbele ni sharp. Akanambia, akagrabu mkono yangu, akanikata kiasi, akakata chokdi, tukapiga stamp kwa hiyo kitabu. Unaona?
Eh.
Sasa kupiga stamp kwa hiyo kitabu, yeah, kama nini nyingine ni kama damu hapo tuangwa.
Are you for real?
Sasa hapo jagi fulani kaletwa kaoga kiasi, maglasi zingine zilikuwa hapa ni glasi ni za silver, tukaanza kusaviwa. Unaona, tukaambiwa to drink drink.
Are you for real?
Yeah, ni kitu iko, ni kitu ili happen. Ikabidi sasa hiyo ndio mboka. Nilikatanga mara tatu za watu wako poa, lakini time nyingine niko na hapana, naumiza watu. Nikaanza kupiga oda mamoja sana na bidii. Kabla uzike mtu wako mchunguze, muangalie kako na nini zote. Sasa tulikuwa tunapewa ngomboka huko, tukatia na tugei tunapeleka, kumbe zile tunapeleka zitakikani hizo.
Sijui kama this introduction nitaifanya kwa Sheng, maanake kama unavyokumbuka na kama ukumbuke na kukumbusha ni kwamba wiki ambayo imepita tumekuwa naye Boniface Kimanyano Ayoti kutoka mtaa wa South C ambaye aliweza kuingia katika masuala ya uhalifu na alianza polepole wakati ambapo alifukuzwa shule kwa sababu kule pia alikuwa amekuwa kichwa ngumu. After that akaingia kwa street akapatana na vijana huko, akaanza vituko hapa kule, kupiga watu ngeta kidogo kidogo, akaenda akigraduate mpaka akafika na mahali akawa sasa anaweza akaenda anakomboa bunduki kidogo kidogo, ndo huyu ameshikana na watu wengine wameanza vituko mpaka na hii siku ambayo wamekwenda kupora mama ambaye alikuwa nafikiri sijui alikuwa anapeleka pesa wapi, and then wakakimbizana sana na maafisa usalama wenzake watatu, ulisema wenye waliuawa, three of them wakauawa, lakini Mungu akamnusuru.
Yeah.
Alipigwa risasi kwenye mguu wake, na pia kuna wakati ambapo akapigwa panga, mpaka siku hii nyingine anaonekana wakafikiria kwamba amekufa. Kwa hiyo akachukuliwa mpaka City Mortuary. City Mortuary alipoamka huko anashangaa huku ni jela, alafu harufu ya huku kwani iko namna gani? So alisubiri mpaka siku iliyokuwa inafuata, wakati mtu wa mochari alipokuja, ndivyo alipofungua mlango akatoka kwa pamoja, walikimbizana mpaka kule katika kituo cha polisi. Alipofika huko, yani maisha ya Boni is a testimony. So mi nataka ukafuate and disclaimer ya kwamba Sheng is loaded here. Kwa hiyo kama labda kwa njia moja au nyingine kuna vitu vinakupita, kama unamchukua hapo ama uko na ya young person, kwa sababu pia nataka akawafikie watu ambao wako na umri wa ujana ujana, ndivyo wakaweze kuelewa, wajue ya kwamba crime does not pay at all at all at all. Karibu sana kwa Jumapili hii nyingine, wakati ambapo tunaendelea kuangalia life yako kwa crime na tunataka pia tufike mahali pale ambapo sasa your transformation iliweza kufanyika. So even baada ya hii kisanga hiyo siku sasa umepanda ile mati kakuweka ukasema unaenda home, so ulienda home.
Nilienda home nikaletewa doki.
Ehe.
Unajua mtaani madoki ni wengi, akanitoa hiyo ndenga hiyo nini ridhe best yangu.
So mwenye anakuletea ni nani? So unatibiwa tu kwa keja. Ehe.
Best yangu na bado tuseme tu alikuwa tu ni kuzo tu juu nilikuwa namtambua tu bado. Sasa aliniletea hiyo doki, alafu nikatolewa.
Risasi.
Nikatibiwa tibiwa na kichwa. Sasa sitokangi, nikamwambia hata msiambie madhe. Unajua madhe wanajua tayari niko mocha. Tuseme watu wetu wote wanajua niko mocha. Nikamwambia usiwaambie hata kitu yote. Wamenitafuta huko mocha, wamenikosa for one month, ikabidi wakaenda wakazika mandizi. Sasa madhe ajuangi. Sasa mimi kutulia after miezi 3 nimerecover, niko fiti. Nilipiga simu, kupigia madhe simu, madhe ile kitu aliniambia, akaniambia huyu mtu unaongea naye huyu ni mapepo.
Home.
Huyu mtu unaongea naye alikufa kitambo, hii ni sauti gani? Akaanza kupray, akakemea, akasema riswa vitu tu mob. Unaona? Akakata tenje. Kidogo nikamkarangia tena. Akasema mapepo kumkarangia tu hivyo alianza kunini mapepo usinini, akakata.
Ukampigia tena.
Unaona, nikaambia huyu mzee ni aje mpigie na namba yako. Akampigia akamwambia madhe, mimi ni rafiki ya Boni na tuko naye hata hapa. Akasema ati hapa ako wapi huyu mtu alizikwa na kanjo? Hakuamini. Sasa mimi nilitulia hivyo, ndo alikujanga nikajipelekanga mtaa, kujipeleka kwake kunicheki hivi alifaint. Unaona?
Juu anajua wewe ni past tense, ulishakufa na ukazikwa.
Na anajua mimi na nikazikwa sasa.
Ehe.
But kabla kuja kuelewa ilichukuanga time. Na nikaona sinicharika hapa na siwezi kana na daido. Sasa kuna msee anajiita Chokdiel kama kanipatia rada akanishoniaje. Kuna mnajua kabla nishikwe niliachanga boy akiwa ananga kitu. Lakini sasa mimi saa zile nimenini nilikamingi nikapata aliendeleanga, lakini sasa sijuangi mboka yake ni gani. Sasa Kakamega akaniintroduce akanishoniaje, we duaje, ikifika masaa 6 tuingie tao. Akaniambia tutaingia tao. Yenyewe mimi sijui naingia wapi. Nilifikia masaa saa 6 ilitupatanga tao. Sasa kwa pale nje ya gate tuko watu wengi hapo, lakini unacheki wale watu wanakama hapo, watu wamekaa na marenji, wengine wamekaa na ma V8 nini nini. Sasa sisi ndio tuko pale tumemedi tu kidogo. Saa kwenda kufika saa 8 gate ilifunguliwa, kila mtu ni ndani. Kufika hapo kuna room mnaingia, mna change, mnatoa marodhi, mnatoa zile nguo, manguo sasa zile mmekaa mnazo, mnapewa zingine sasa za black, alafu zina kofia.
Marodhi zenye mlikuwa nazo.
Sasa hiyo time tushaingia
Like ulifanya hivyo kabisa like.
exactly kabisa. Lakini sasa nikauliza nani, alafu mwenye anakuletea hizo manguo nikashoshoka ngine hadi kikacheki kakona makucha zingine yani mpaka nikauliza Chokdi, ni aje rada ni gani huku? Akanishow wewe nyamaza, utajionea tu, siwe ni lion, utajichekia tu. Kutoka hapo tukaenda tukakaa kwa meza fulani hivi bigi, tumekaa watu walikuwa karibu watu chwani, ni wengi, lakini sasa nikimeza, alafu kuna malule msee amekaa hiyo kiti inakaa ni kama ina mapembe zinakaa hivi. Akakam kibuda kuja tu vipoa, akaniangalia, akatutupia kitabu ingine hapo ya red, akatupia Chokdi na akanitupia. Alafu ilikuwa na kawembe kangine kanakaa kamsalaba na nikanyoi hapa mbele ni sharp. Akanambia, akagrabu mkono yangu akanikata kiasi, akakata Chokdi, tukapiga stamp kwa hiyo kitabu. Unaona?
Eh.
Sasa kupiga stamp kwa hiyo kitabu, yeah, tukapiga stamp hivyo kidogo, kuna ile hii nyungu ya kutwanga
Are you for real? Ile kupiga.
kama gama nini nyingine ni kama damu hapo twangwa. Sasa hapo jagi fulani kaletwa kauga kiasi, maglasi zingine zilikuwa hapa ni glasi ni za silver, tukaanza kusaviwa. Unaona, tukaambiwa to drink drink, yeah, ni kitu iko, ni kitu ili happen ku drink wa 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 wa.
Are you for real?
Hapo sasa unajua mpaka nimechanganyikiwa, nauliza Chokdi rada ni gani huku, kanaambiwa tulia. Hapo nikapewa simu tenje yetu, wakaona matenje zao, by the way simu twao ni dogo hivi, nikaa hii 3310 hizi za kitambo, but hiyo na ka design nyingine nikaa bat, unaona vile bat inakaanga ni kama iko sijui nakaaje, sijui nakuambiaje ndio uelewe. Tukapewa hiyo tenje. Sasa kutoka hivi nikatumiwa kucheki message, nikatumiwa 6 ngiri 9 9K, nikatumiwa na message nikaambiwa enda Eastleigh, kuna mama utampata pale Mwarabu, Mwarabu hivi mweupe, 11th Street. Enda kwa hiyo duka yake inauzanga ma silver silver, enda hapo kuna dawa inaitwa Flexa. Na hivyo ndo vile nilienda, natoka thao 5 hiyo dawa. Nikadogo kamepimwa na makucha tu yani kiasi. Enda kuchukua hiyo dawa. Kwenda hivi nikapata hapo, nikachukua hiyo dawa yake vipoa. Si nimerudi kwao, nikatumiwa message nikauliza Chokdi, kwani radi inakuanga ni aje huku? Chokdi akanichoni aje? Wewe uradi vile kunaenda. Enda drug mtu akisha dose kata weka mali by saa fulani.
Ah, are you for real?
Yeah, ni kitu zilikuwa zina happen. Ni vitu zili happen hata kuma news. Tuseme hizo ma 2013 13 hapo ni vitu zilikuwa zina happen kwa Mbulu. Unaona?
So
Sasa mimi nilikam nika relax. Saa 3 nilikuwa tao Karumaindo. Nikaenda nikacheki manzi mmoja hapo, nikamwambia niaje, taxi kukam, tukaingia nje ya Lang'ata Road sasa. Hapo karibu Kanipo iko hii side, Uchumi iko hii side. Hiyo njia ndo tuliingia hapo na taxi. Nikamwambia huyu mjamaa, si unajua nisha kwanza kabla tuingie kwa hiyo road, unajua nilijua mahali tunafika. Unaona? Nikamwambia huyu msee ni aje, duaje, tukifika pale mbele uingie hapo time hapo ndapiga brother yangu simu atakuja kunichukua. Ule manzi venye tunazidi kubonga nikamwambia ni aje, si unajua nicheka kwa makucha. Ni aje, hii pimples. Hebu ngoja kumpitisha tu hivi tu usinize. Alikuwa ashalala. Sasa unajua time natoa na naambia dere huyu mtu amelewa sana, hebu ni save kumtoa, akanisaidia tukatoka naye nje. Huyu msee akaniambia na hapo si ni riski sana, nikamshow hapa kuko tu poa. Na hakuna bro wangu, nikamshow tu bro wangu anakam kunichukua. Msee akapindua ndaye akaishia.
Dakika 5 niliishika tu poa, kaichinja tu vizuri. Naona nikachukua nikaweka kwa paper bag.
Uko serious?
Hizi paper bag wanga zilikuwa za sukuma, hizi zilikuwa zimebaniwa. Naona nikakiweka ndani, nikachukua ingine nikaziweka ndani, nikaifunga poa. Saa 8:30 nilikuwa tao Jeevanjee Garden. Hapo ndo nilikuwa tukutane. Kiti ya mwisho kabisa. Nikaenda nikakaa. Kukaa kufika saa 9 kamili, kuna jamaa alikuja amevaa suti ya yellow. Poa. Kufika hapo akanipigia simu akaniambia unaweza kaa 50 meters, sitaki tuonane na wewe sura. Akakam, akaichukua akaiconfirm, akanikapigiwa simu tena nikaambiwa enda Luthuli kwa hiyo stage, hiyo stage round hii kwangi hapo Luthuli, enda kwa hiyo stage ya Inako, hapo utapata mshahara yako. Yaani hapo ndo nilienda tu kwa dustbin tu kufungua hivi kiblanketi kingine kichafu kichafu, nikapata mshahara hapo. Kucheki hivi 70K. Nikajiuliza nimekata yani dem juu ya 70K. Chokudi akakuja akaniambia Chokudi ni aje?
Like story ya ukweli.
Ni kitu iko, ni vitu zili happen.
Alafu
Chokudi kukam nikamwambia ni aje nilichezea mboka jana, akanishow hata niliambiwa nilitumiwa tenje, nilipigiwa simu nikaambiwa unafaa utarget zile bigi bigi. Enyewe siku ya tatu, juu siku ya pili sikuingia mboka, siku ya tatu nilitarget hiyo bigi. Nilipita tu tao ile side ya kuvuka Ngara ama pokuanga hiyo side, nikacheki mmoja hivi nikamwambia ni aje taxi kaka mtu kanini. Hiyo siku ikatia mbali, nilikatia tu hapo Nyayo area makaburi tu hapo bigi kupeleka hiyo ndio nilipanga poa, nilipwa 400K. Sasa ikabaki ni mboka.
are you serious?
Ya ni vitu zilikuwa zina happen. Sasa ile ikabidi sasa hiyo ndio mboka. Nilikatanga mara tatu za watu wako poa, lakini time nyingine niko na hapana naumiza watu. Nikaanza kupiga oda mamoja sana na bidii kabla uzike mtu wako mchunguze, muangalie kako na nini zote. Sasa tulikuwa tunapewa ngomboka huko, na tukatia na tugei tunapeleka. Kumbe zile tunapeleka zitakikani hizo. Mshahara ikutumwa kupeleka hivyo, wakutuma mshahara. Wakatuambia mna mess na sisi. Nikaona labda tuwashikanishie ingine, tukapelekana tena round ingine. Sasa hiyo time tulipatiwa mshahara ingine, tulipatiwa 50K 50K.
Na hii ndio unapeleka wapi?
Unaona? Hiyo do sina kwamba ni do za kumisuse. Kama saa hii nishakuwa shata na hizi do tu ni haraka haraka, hakuna time ya kusave. Juu unajua life yako umeishikilia hivi. Roho yako anytime unaweza pass. Na sasa unapiga zile do utasave, si bank ndo ama mtu atabaki amejibamba.
Na muogope like wow.
Zile dawa tunatumia ndo zilikuwa noma. Unaona, hizo dawa ndo zilikuwa serious. Tukaona hapana ikui. Sasa siku ya tatu tumeenda hapo mocha kuzubazuba hivi, kumbe tulikuwa tushafanywa setup. Au wenyewe walitupigia setup, juu wameona tunacheza, walitupigia setup. Kuzubazuba hivi sasa zile zinatoka tu hivi tunapatiwa, tumepigwa rings.
Like mmezingirwa.
Hapa ndo tulishikangwa kotini, karudishwa tena Kamiti.
Ukarudi tena for how long?
Kamiti nikakaa hiyo 2012, 2013, 2014 mwezi wa 8 ndo niliachiliwa.
Na sasa mtapelekwa kotini, mtashtakiwa na makosa gani?
Si mmeshikwa na hizo ma private zinaletwa mpaka pale, zikitoka hapo si ni kwa fridge, si ni evidence. Zinaletangwa siku ya cases zinaletwa tu.
So ukarudi Kamiti tena.
Sasa kufanya nini? Kesi nikashinda kesi, nikaachiliwa. Hapo sasa ndo nilianza kufuata God kabisa. Huko nilikuwa naimbia wasee, tunaimbia wasee, praise and worship, na lead watu, tuna pray nini.
Sasa hiyo umeokoka kwanza ama umeenda tu?
Sasa hiyo nimeokoka sasa, niko serious sasa kabisa na salvation.
Sasa umeombewa na nani?
Nimeomba na mapasta tu wa jela tu huko. Huko watu wameokoka bana, huko wenyewe watu juu. Sasa unajua mtu anaokoka juu akijua ni nini, ni nini iko after yeye, unaona? Labda ile kesi na unajua inabidi ubadilike, alafu serve God kabisa ndio akutetee kwa ile ngori. Kama Paulo na Sila wali pray, mlango zikafunguka. Hizo ndo time zilifunguka. After kufunguka mimi nikaachiliwa, nikakujanga nikasema nyewe saa hii ni kutulia. Kutoka raia sasa nikapata watu wanabonga vitu zingine mob. Sasa time yangu ilikuwa ni ulevi, kulewa tu na behave.
Na ulikuwa ushaokoka huko ndani tena umerudi umeanza kutei.
Nimeanza kutei sasa, sijaamua. Unajua kuokoka ni mtu kuamua.
Ni decision una make.
Decision ndio na making tu, na covenant.
Sasa tena ukaanza kukunywa.
Nikaanza kukunywa. Kuna madha mwingine alikuwa anaitwa Margaret Munai. Alikuwa anatembea akipreachianga wasee nini, vijana anapreachia wasee. Sasa hiyo time kulikuwa kumenyesha ghetto, tulikuwa natoa maji kwa keja. Akakaa, unajua kuna time Jehovah Witness walishakujanga kutupreachia, tukawashika ama dem tukawashughulikia hapo, tukawaperemba, tukawatoa siaka, unaona. Sasa vile ule alikuja, tulisema, tuliambia na wase, ni aje, naona pia uradi imekam. Lakini ule mwanza kucheki hivi akatuambia mimi nimetumwa. Na vile nimetumwa na God nikuje niwaongeleshe. Nikamuuliza wewe umekuwa wapi na God mkipiga story? Sasa sikuwa na understand hapo vile anamaanisha. Akatuambia mimi nimetoka kwa Pefa Church kwa hapa South B.
Ah, yule basi tulikutana naye last time.
Akatuambia nimetoka kwa hiyo church na mimi ni mke wa Bishop Munai, na hivyo ndo vile tuli Munai unajua alikuwa ameshakujanga pia na tuongeleshanga mayuti, ni pasi amechangamka, Bishop amechangamka. Sasa tulibidi tutulie sasa. Akatupreachia akatuambia ni aje, ikifika matemu mtakuja tukule lunch church. Enyewe unajua tulibeba na manyanga wote juu ya lunch, unasikia ni lunch,
Juu ni food umeitiwa,
Kwa ndiko tukapata kumepikwa pwanya yake mchele hapo. After kula hivi tukapray, tukapraise kabisa. Akatuambia twende Naivas, tukutane naye Naivas hapo supermarket hapo. Kwenda Naivas akakaa, tukaingia, tulikuwa mtu 15. Tukaambiwa kila mtu achukue shopping ya 1500 na isipite hapo. Sasa tukachukua kurudi mtaa, watu wanashindwa nani mheshimu gani amewapatia hizi. Tukamwambia hapana, ni church. Si unajua ni Friday. Sunday tulikuwa church wote. Wacha sasa zile watu wana mchango wageni amke, waamke wa nini wasalimie kanisa. Kila mtu aliamka. Manyanga wote tukaenda hapo mbele tukaprayiwa. Kuprayiwa sasa mimi na Chokudi tulishikana mkono. Nikamwambia Chokudi yenyewe hapa na sisi ndio tumefanya hizi mambo, hawa watu wengine ni ulevi tu. Tushikane tunatukua tu, tuamue tu. Tumedeclare yenyewe tulipray na tuka accept Jesus. Hiyo time ndo tukakaa church. Unajua huwezi okoka na ukae tu. Lazima uingie kwa ministry moja kwa machurches. Tukaingia prison ministry, kwanza tukaingia evangelism, tunaendaga tuna preach wase. Kitu fani, mtu wa kwanza kwenda kumpreachia hivi na tuko nao Miss Bishop alinipigia nduru akaniambia, mnakumbuka hii mwaka tukianza mlidunga kisu hapo kwa daraja na mkaenda na girlfriend wangu. Unajua sasa pale niko na wasiwasi, nikamwambia hapana, mimi si ule Boni ulikuwa unaona, huyu ni mtu mwingine, unaona. Na bahati poa nilikuwa nisha, mama alikuwa ashanifundisha fundisha Bible kiasi. Nikaingia kwa Bible nikamwambia open Job 14:7 inasema, kwani yako matumaini ya mti ukikatwa utachipuka te. Sasa hizi ni lips zingine brandi.
Si zenye ulikuwa unajua before.
Si vile nilikuwa najua before nini. By the way, mjamaa alitufuatanga mpaka church. After two hizo ma outreach alitufuata hadi church. Huyo msee sasa ana lead kwa hiyo church ni praise and worship. Nikakaa kakaa church, tukaanza kwenda Kilifi, wapi ma prison, watu wanaokoka, watu wamejaa paka kwa church nini nini. Sasa ilifikanga siku kuna madha alijitolea akakuja akaniambia, akaambia Mama Mrs. Bishop, fanya hivi juu kuna manyumba natengeneza, nataka huu Boni juu alishaokoka amebadilika amereform, akuangeenda na nisimamie hizo mamjengo, na hiyo nyumba ikisha hivi nampatia nyumba moja, atakuwa caretaker wangu. Na nyumba iliisha na akanipatia hao, tukaendeleanga vipoa. Nikakujanga hiyo 2015 nikamari. Unaona, ndo kabla tukutane 2016 nikamari. Nikamari dem fulani hapo 20 hiyo 15, na bahati poa matwins mademu wawili.
Ah, nani na nani?
Dacha na Idonia. Idonia and Dacha ndio itatu hivyo, lakini sasa wako children's home bado, juu bado sija settle nini. Sasa mimi huyo mother alinini alini welcome vipoa, tukakaa kama miezi 7 tukiwa naye. Hii kazi ya caretaker juu nachukua pesa kwa nini, kwa apartment hizi mbili, hizi plot mbili, hii ya huku na ya huku Kisii Village. Tafadhali ile ingine juu hii ushanipatia hao, si unipatie hata tu hata kama ni 4K mimi nakuwa nime appreciate nini. Yenyewe alinipatianga mwezi ya kwanza. Hiyo ingine akaniambia fanya viboni, hiyo plot nataka kuuza, tafuta tu nyumba ile ya bei at least cheap, nitakuwa nikikulipia. Niliambianga wife ni aje hivyo vile tumwambia hivyo tufanye hivyo juu nyumba si zetu zinauzwa. Tukaenda tukachukua keja tukakaa. Mwezi ya kwanza akalipa, mwezi ingine hiyo ingine akanizimia simu, akaniweka blacklist. Nikakuwa namtafuta mama, unajua hajakuja. Nikakuja nikaonanga kukaa hapo, unajua life ikakuwa ngumu, tukaletana letana hivi, unajua mambo ya relationship, mama paka kaishianga, akaniachanga watoi hapo, watoi wale wacho wakiwa na 2 years.
So So ndio ukarudi kwa Chuku ukawapeleka children's home.
Kacho Huko nikachukua nikawapelekanga tuko walilopeleka wakiwa saa 3 kaka huko nikangana na life, lakini bahati poa Pastor Charles alikujanga kaniokota nikiwa tu sasa nichaona sasa nirudi street juu life unajua imekuwa sitaki kurudi kwa crime.
So karibu ungerudi street.
Eh, sitaki kurudi kwa crime juu crime nishajua iwezi, sikufaidika. Sasa wacha nijitafutie tu na siombi hata mtu hapo. Yenyewe kurudi hapo nikutananga nao Pastor Charles akanichukua, tulikuwa tunalala kwa basi fulani kwa hapo, hiyo basi unaiona hapo nje hapo, tulikuwa tunalalanga hapo, anatushughulikia, tunakuja tuna praise kwa hii church, unaiona ni ndogo but yenyewe hapa ndo God yuko. Tuna pray, tuna praise, makesha tunaweka kesha end month, wiki ya kwanza ndo tunaweka, wiki ya mwisho ndo tunaweka kesha hapo, tuna celebrate, tunaita wasee, tuna share pamoja, na then hapo ndo nilichanga hii church na nikapenda sana hiyo pasi. Maisha yangu iliendelea hivyo. Sasa mimi ile kitu mimi na doing na mentor kama vijana, naenda hata Kayole mali nilianzia, naongea na mavijana, nawaambianga si lazima unifuatilie church niko, tafuta tu mali church iko, enda tu abudu tu God wako tu na God atakusikia.
Watoke kwa crime. Enda ukaabudu Mungu.
Na kuchange inaanziana na wewe, ita tu God atakusikia. Mimi hizi vitu nilidu, hata zingine ni vile kulingana na time.
Na huwa una feel guilty like
Yeah, mi feel guilty.
ama after you got born again you guilt?
Ah, mi feel guilty, mi feel guilty sana juu time ikifika time ya prayer mi huenda hadi mountain Katoloni huko prayer mountain, nalilia pia God, nakumbuka zile vitu mbaya nilidu, unaona.
Na huwa haushtuki ya kwamba when you share some of the things that you did, maybe mabongo anaweza kukujia tena?
Ah, si stukangi. No. Sijaistuka. Nimekuwa nikisumbuliwa pia na magava kitambo kitambo nini, walikuja wakanifuatilia sana, wakona the guy ako serious, alisha reform. Hata ndo niambenga pass message kwa mayouth, ndo time yote mimi sipumzikangi, lazima usikae tu, tafuta. Mi napiganga car wash saa zingine naenda na time ingine naingia hata mjei.
Hizo venye ulikuwa unatumia dawa na nini na nini, kuna wakati ushaijipata hivi alafu nasikia ni kama hiyo mawazo inakukujia like you want to go back and
Kuna time mawazo zimenikujia na zilinisumbua sana, lakini nashukuru sana kuna sponsor alitokea akanipeleka rehab 6 months, nikamalizwa kabisa mashindani hizo dawa. Mi nasikianga tu niko poa. Nimeenda nimefanywa deliverance 2018 ya 3 days nikiwa Katoloni, pray kabisa, zikatoka. Hata wale watu walikuwa wananikujia kujia, kuna watu walikuwa wananikujia kujia, unapata wananikujia wananiongelesha, watu nilikuwa nisha dunga visu wengine, unaona.
Wakatoka.
But nashukuru God venye alinibadilisha na niko poa.
There you go. Kwa hivyo ukiangalia nyuma ile safari vile ambavyo imekuwa na vitu umefanya na pale ambapo umefika, unaona ni kama you don't even deserve to be alive, lakini mercy ya God tu akakuhurumia akakusave, so that unaambia wasee ya kwamba ukiamua kufuata njia ya crime na vituko kama sasa hivyo vya nini na nini na nini, hakuna faida iko hapo. Hata hizo pesa kama utazipata kwa njia ambayo si ya haki hazitakusaidia.
Hakuna. Yeah.
Utaharibu hizo pesa, utabaki mtu mwenye ni kana kwamba haujijui na utakuwa bure mpaka wakati ambapo utakubali Yesu, kwa sababu Yesu ndiye huwa anafanya mtu unakuwa mtu wa dhamana.
Yes. Vijana, hii ni message naweza taka mnipate vizuri na mnisikie poa. Crime haiwezi. Na crime, yani tuseme, naweza taka kuambia kitu moja, usifanye ikuwe crime ikuwe ni system kwa life yako. Hatunataka kujulikana wewe ndio nani. Siku hizi ni kubaya, si kama ile time yangu. Na hiyo time yangu siwezi sema ni mimi, ni God alinirescue kutoka pale. Unaona? Wewe kijana kama uko tu pale na unanisikia na unaniwatch tu vizuri, cheki ile life nimepitia. Nimelala mocha. Kwanza kuna fulani Karura tushaipelekwa, wasee tumepangwa line, namba 1 anachapwa, namba 2 anarukwa, namba 3 anachapwa. Unaona, hizo vitu zote nimepitia na sijai faidika kama ni nini. Kama ni do nimeshika, nilikuwa nashika paka 100, 800K. Hizi ndege unaziona ziko hapa Wilson Airport. Napanda nimeenda Coast na ndege, narudi na basi ya Shani after 1 week. Do ziliisha. Kwa hivyo vijana, mimi nataka kuambia kwanza sana sana nyinyi vijana wadogo, tafadhali jaribini kurelax, kwa sababu sasa hivi ukikufa saa hii unajua ushaenda, but mamako ndo atabaki akichekelewa. Itakuwa ni kitu itamsumbua sana kwa life yake. Unaona? Mtoto wako ulikuwa unamtetea alikuwa hivi. Tusiwache wazazi wetu wakuwe wako stressed sana. Kama ni kuchop, chop, usijaribu. Ama ile kitu naweza kuambia kukudirect tu poa. Ingieni church, wacheni na crime.
Enda church, shikana na pastor. Nafuata ile church ziko. Juu church zingine pia siwezi kuambia utaenda hivi, atakuona pale wewe ujaze tu kanisa. Usiende kujaza tu church hiyo kiti.
Enda kuwe active.
Enda ukuwe active, do something, ingia kwa ma ministry. Ministry ziko mob kwa church. Enda patana nao. Na mimi niko sure tena ministry utaingia, hao watu watakuachilia hivyo.
Great.
Na mimi naweza taka kuambia kitu moja. Read Bible, someni tu vifiti Bible na uelewe kabisa kabisa, kwa sababu unajua Saul alikuwa mtu alikuwa na madanga paka watu wa God. Na unapata sahi yeye ndiye ameandika books mob sana kwa Bible. Unaona Paul, ni Paul ama Peter?
Apostle Paul.
Paul, yeah, Apostle Paul.
Yeah.
Mnamjua hivyo, na kama huyo ndo alikuwa na madanga watu wa God, na wewe umekimbilia unatolea mtu ukapi, unamshoniaje, weka kibeti chini, hiyo ileti shangwe.
Good.
Jaribini mreform.
Yeah.
Na pia naweza taka kama unaweza taka sana sana mentorship ama counseling, unaweza nipata hapa. Namba zangu ni 0726 32 42 36, 0726 32 42 36.
There you go.
Utanipata hapo, na pia unaweza support pia project ile tuko, kwa sababu mimi nasemanga nikienda kuongelesha kijana, hata Yesu alilisha watu. Ongelesha yule kijana, after hapo ongeni naye mahali kama ni kwa hoteli ama mbai kitu mpike mkule, ule boy atakuwa serious kabisa.
Okay. Yeah.
Ile kitu nataka kuambia Wakenya, najua mmeniwatch sahii na mmesikia story yangu vile ilikuwa. Kama ulikuwa pati ya wale watu nilikosea, mimi niko ready, naomba msamaha, kwa sababu Bible inasema, God anasema usipo forgive your partner mwenzako, pia yeye himself atakuforgive. Kwa hivyo naweza taka mchukue tu time mniforgive.
There you go. Okay.
Hiyo ni vitu zilikuwa past tense, tuseme kama miaka kaa 9 zimepita nilikuwa nafanya hizo vitu. Sasa niko poa, niko ndani ya Christ na worship.
Yeah.
Na ile kitu God anataka, God anataka tu roho yako tu. God hataki kitu ingine kwako, anataka tu roho yako tu. Na God pia huanga anakula na chakula yake ni praise and worship.
Yeah.
Kitu hiyo naweza taka kuambia, msome Bible na muelewe na muingie church na mbarikiwe sana.
Thank you. Asante. Shukrani. Na unajua kuna kitu ambacho watu kugusia. Kuna mkono wako mmoja ambao umenikumbusha.
Ilishatengenezwa.
Oh, ulikuwa ushatengenezwa? Shida ilikuwa ndo gani?
Ilishatengenezwa. Hii ilikuwa ni hapa hapa Mombasa Road. Sasa zile tulikuwa tushaijack gari fulani na madem fulani wawili, ama madem walikufianga hapo. Ilikuwa hapo mass communication. Hiyo Prado ilikam hivi ya blue. Sasa unajua kale kademu kakisimama kwa barabara, unaona tu ni aka ni ka prostitute ni nini. Hiyo time wanaongea ongea hapo, wakibageni bageni hapo busy nini nini. Nilikuwa nishakam nimetoa ule buda chini. Pale mbele kuna maipo walikuwa wanachunga kwa hiyo chuo mass communication hapo ni shule chuo.
Okay.
Ikabidi wameanza kututoa siaka. Sasa hapo nilivuka barabara nikachotwa na gari.
Ukachotwa na gari.
Mademu alikufianga, tulichota nguo wote.
Yeah.
Sasa mademu alidedi hapo, mimi nikaenda ICU. ICU kutoka nikijipata niko na plaster, mguu mmoja ni paralyzed. Kudischargiwa nilidischargiwa na wheelchair. Kwa wheelchair nilikanga 4 months. Kuamka tu kusimama na crutches, niliambianga God Jesus, hapa sirudi tena kwa hii kiti.
Yeah, ulikuwa usi gani?
Ilikuwa Kenyatta.
Lakini za mkono ulitengenezwa you good.
Iko poa, waliweka plate, sasa iko fiti.
Okay. Yeah. Because then ulikuwa kuna venye mtu angeona huu mkono uko sawa.
Nilikuwa na idu hivi, nilikuwa na joint car tatu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Your friend ako wapi?
Yuko Chokdi yuko, Jeze ilikuwa anapiga tu mboka mengi ya MJE.
Yeah. Okay.
Hata mimi leo ilikuwa niingie but ilikuwa tukutane.
Kwa sababu ya shughuli ambazo tumekuwa nazo.
Yeah.
Thank you so much. Mungu akubariki sana kwa kuweza kujitolea kuzungumza na young people out there ya kwamba crime haipay, crime ni kuua, inaua.
Yeah. Yes.
There you go. Boniface Kimanyano Ayoti kutoka South C, Nairobi, akikuelezea maisha ambayo aliweza kuyapitia, maisha ya uhalifu na vituko vingine ameambiwa ambako ameingia katika uabudu wa shetani, amefanyishwa vituko vingine hata siwezi nikarudia.
Yes.
Lakini Yesu akamhurumia. Wakati ambapo naye alifika mahali akaona sasa ni kupotea kabisa, amepotea njia na anaelekea kufa, kwa sababu kazi ya shetani si unajua ndio hiyo. Mungu akamhurumia, akamkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake, na damu ya Yesu ikamuosha. And today he is here testifying. Kwa hivyo hata wewe kama labda unatazama hiki kipindi na uko kwa hiyo crime, I believe with all my heart ni God amekufanya watch this show ndivyo uchange your ways. Na ukifanya hivyo, Jesus Christ, the Son of the living God, is ready and very much willing to receive you back, ndivyo uweze kumtumikia. Hiyo time ama energy unatumikia kupiga watu ngeta huko, ukuje utumike katika kazi ya Mungu kama vile ambavyo Saul ambaye alibadilishwa na akakuwa Paul. Kamiti is my name.